Karibu Waza Elimu. Leo tutazungumzia kuhusiana na upatikanaji wa kazi za viwandani au mbinu za kuweza kupata kazi za viwandani. Watu wengi huuliza jinsi kazi za viwandani zinavyopatikana. Majibu ya moja kwa moja hukosekana, hasa kutokana na matangazo ya kazi za viwandani kama vibarua kutoonekana kutangazwa hadharani au mitandaoni mara kwa mara. Mara nyingi makampuni hutumia agents au wazabuni kwa ajili ya wafanyakazi, hasa haya makampuni makubwa. Hii hurahisisha usimamizi wa kazi. Kuna kampuni nyingi kubwa, mfano kampuni za mawasiliano Tanzania, zina idadi ndogo sana ya watu ambao zimewaajiri direct, ila wengi wanaofanya kazi kwenye haya makampuni wameajiriwa kupitia kampuni ambazo zimeshinda tenda ya kuajiri katika hizo kampuni. Leo tufocus na kazi za viwandani kwanza, kufahamu mbinu za kupata kazi za viwandani kwa urahisi zaidi. Mbinu ya kwanza ni kufika kiwandani na kuongea na mlinzi wa getini. Nenda kwenye kiwanda chochote ambacho kipo karibu na wewe, kisha piga story na mlinzi wa getini na kuhakikisha unachukua mawasiliano yake. Endapo utashindwa kuweza kupata nafasi ya kuongea kwa urefu akiwa hapo eneo la kazi, kwa sababu kuna baadhi ya watu au kuna baadhi ya ofisi huwa haziruhusu mfanyakazi akiwa kazini kuwa na mazungumzo marefu na mtu anayekuja au kuwa na mazungumzo ambayo ni nje ya kazi yake. Kuna baadhi ya viwanda ambavyo hupendelea kunufaisha jamii inayowazunguka, hivyo kuajiri zaidi wenyeji. Haya yote unaweza kuyafahamu kupitia huyo mlinzi ambaye utachukua mawasiliano yake. Endapo mlinzi hataonyesha nia au urahisi wa kukupatia taarifa au michongo yote inayoendelea humo ndani ya kiwanda, unaweza kumlainisha kwa kumpa hata fedha ya vocha au ya soda ili aweze kukupa taarifa kiurahisi zaidi. Hii ni mbinu ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kupata taarifa za upatikanaji wa kazi za viwandani. Mbinu ya pili ni kufika kiwandani na kuonana moja kwa moja na supervisor au msimamizi wa wafanyakazi. Ukifanikiwa au ukiwa na uwezekano wa kufika kiurahisi kiwandani, jaribu kuuliza au kuulizia waonyeshe supervisor. Ongea naye huyo supervisor kwa maneno au ana kwa ana kuhusu shida yako iliyokupeleka. Ukiona anazingua au haonyeshi ushirikiano wa kutosha, changamka, usikae kinyonge. Mwambie utampa chochote kitu ili aweze kukupa taarifa kiurahisi au aweze kukupa connection kwa urahisi. Naomba nieleweke hapa, simaanishi au sihamasishi rushwa, lakini tumia akili yako wewe. Hitimisho, kuna uwezekano wa wewe kuweza kufika siku hiyo hiyo na kupata kazi sehemu ya kiwanda. Hivyo jiandae kupata barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa na mdhamini wa kukudhamini wewe. Kwa sababu ili uweze kuanza kazi ni lazima uwe na vitu vya msingi, ni barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa, eneo ambalo unaishi wewe, pamoja na mdhamini. Vinaweza vikahitajika vitu vingi zaidi, lakini kwa kuanzia ni muhimu uwe na tahadhari kwamba hivi vitu lazima vitahitajika ili wewe uweze kuanza kazi. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu hilo.